Mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Hatua kwa Hatua, Zanzibar ipo katika kipindi cha mageuzi. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, miundombinu ya kibiashara imebadilika kwa kasi. Ujenzi wa masoko mapya kama Mwanakwerekwe, Darajani, Jumbi na Chuini unalenga kuboresha maisha ya mwananchi na kufungua milango mipya ya fursa. Leo tunaenda kuangazia ni jinsi gani miundombinu ya masoko haya yatamnufaisha mfanyabiashara. Safari yetu ikianzia katika soko la Mwanakwerekwe. Soko hili ni soko kubwa na maarufu katika kisiwa cha Zanzibar. Liko katika eneo la Mwanakwerekwe, kitongoji kilichoko magharibi mwa mji wa Zanzibar. Kwa muda mrefu, soko hili limekuwa na umuhimu mkubwa kiuchumi kwa wakazi wa Zanzibar, likiwa kituo kikuu cha biashara za bidhaa za kilimo, mboga, matunda na bidhaa nyinginezo muhimu za kila siku. Soko hili lilianzishwa katika miaka ya 1980 na tangu wakati huo limeendelea kukua kwa kupanuka kadri muda unavyozidi kusonga. Kupitia soko hili, wafanyabiashara wadogo na wakubwa wamepata fursa ya kuuza bidhaa zao, hasa wale wanaotoka vijijini wakiwa na mazao kama nazi, ndizi, viazi, mihogo na mazao mengine ya chakula. Mbali na mazao ya kilimo, soko la Mwanakwerekwe limekuwa pia ni kivutio kikubwa kwa wauzaji wa nyama, samaki, mavazi na bidhaa nyinginezo za nyumbani. Hili linaifanya Mwanakwerekwe kuwa kitovu muhimu cha biashara kilichosaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha maisha ya wakazi wa Zanzibar na kutoa ajira kwa watu wengi, pamoja na kusaidia kuchochea uchumi wa eneo hili. Kutokana na umuhimu huu, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi baada ya kuingia madarakani alilivunja soko hili na kulijenga upya ili liweze kubeba watu wengi zaidi. Naye mkandarasi wa soko hili anasema haya kuhusiana na miundombinu ya soko na jinsi gani itaweza kuendana na ukuaji wa sayansi na teknolojia.
Kwa majina naitwa Engineer Badran Salim, ni mhandisi katika mradi huu wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe kupitia upande wa mkandarasi, yani Jeshi la Kujenga Uchumi la Zanzibar. Mradi huu umesimamiwa na mshauri elekezi ambaye ni Zanzibar Building Agency, yani wakala wa majenzi wa Zanzibar. Mradi huu umegharimu bilioni 35.7 ambapo zimefandiwa directly na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mradi huu umetekelezwa kwa kutumia muda wa mwaka mmoja na nusu, na hadi hivi sasa tumefikia 100% kwamba jengo liko tayari kukabidhiwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Soko la Mwanakwerekwe la sasa litakuwa lina maeneo makuu manne, ambapo eneo la kwanza ni basement, eneo la chini kabisa, lakini pia tuna maeneo ya kuhifadhia vifaa kwa wale wafanyabiashara, yani magodown. Eneo la chini lina maegesho ya magari takriban, tunaweza kuweka takriban magari 200. Kuna magodown takriban 17 katika hilo eneo la chini ambalo yanaweza kuweka mizigo ya hao wafanyabiashara ambao watapatikana hapa katika soko la Mwanakwerekwe. Tukija katika floor inayofuata ni ground floor. Eneo la ground floor ni eneo ambalo litajumuisha, ni eneo ambalo mnunuaji yani atakapokuwa anaingia moja kwa moja ndani ya soko ndipo atakapokuwa akifikia moja kwa moja mwanzo. Kwa hiyo ground floor atakutana na vizimba ama kwa jina jingine vimbweta, yani vibaraza ambavyo vitakuwa vipo katika hiyo floor hiyo ya ground, ambapo pia kutakuwa na maduka, kutakuwa na maeneo ya machinjio, yani hususan kwa ajili ya kuchinjia kuku, kutakuwa na eneo la, kutakuwa kuna mabucha. Lakini katika hivyo vizimba ambavyo vitakapopatikana katika ground floor kutakuwa kuna vizimba vya vitu vikavu, lakini pia kutakuwa kuna vizimba vya vitu vya majimaji. Pia katika ground floor tutakuwa na chumba kilichowekwa maalum kwa ajili ya kuswalia kwa wanamama. Tukija floor inayofuata, yani floor ya kwanza, kutakuwa na vizimba kama vilivyo katika ground floor, kutakuwa na maduka, tuna eneo la mamalishe, lakini pia tuna vyoo kama vilivyo katika floor hii ya chini.
Tofauti na ambavyo tumezoea, soko hili la Mwanakwerekwe Limejali usalama wa mfanyabiashara kwa kuweka kamera kila sehemu ili kusaidia zoezi zima la kulinda usalama wa mfanyabiashara.
Lakini pia tuna mifumo ya uzimaji moto pale ndipo patakapotokea hitilafu hiyo ya moto, ambapo tuna fire dry riser katika kila pembe ya jengo, ambapo ziko supplied na mipira yake. Pia tuna fire hose reels ambazo zina supply ya maji. Huduma ya taa tumefunga taa katika maeneo yote ya jengo, kwa hiyo kazi zinaweza zikafanyika usiku pia. Katika ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe tumeangalia wale wenye mahitaji maalumu kwa kuwekea miundombinu tofauti ambazo zinapatikana katika soko hili la Mwanakwerekwe. Kwa mfano, katika huduma za vyoo kutakuwa na vyoo maalumu kwa ajili ya watu wenye uhitaji, lakini pia katika njia kuu za kuingia ndani ya soko la Mwanakwerekwe na kutoka ndani ya soko la Mwanakwerekwe tumeweka huduma za miinuko, yani ramps, ambazo wataweza kuzitumia katika kuingia na kutoka ndani ya soko la Mwanakwerekwe.
Tunapomaliza safari yetu katika soko la Mwanakwerekwe, ni wazi kwamba litakuwa kiungo muhimu kwa jamii, litaimarisha biashara na kuboresha maisha ya wakazi wa Zanzibar. Safari yetu sasa inaelekea soko la Jumbi, ambapo historia mpya ya biashara na maendeleo inasubiria kufunguliwa. Soko la Jumbi linaongeza idadi ya masoko yaliyojengwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, likiwa ni moja ya masoko ya kihistoria na lenye nafasi maalum ya kiutamaduni Zanzibar. Liko nje kidogo ya mji mkongwe wa Zanzibar katika eneo la Jumbi, umbali wa kilomita chache kusini mwa mji wa Zanzibar. Soko hili lina historia ndefu inayohusiana moja kwa moja na maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya Zanzibar, hasa katika kipindi cha utawala wa kiusultani wa Oman. Karne ya 19 ilishuhudia biashara ya karafuu ikistawi na soko la Jumbi likiwa kitovu cha shughuli hizi za kibiashara. Asili ya jina Jumbi linaaminika kutokana na neno linalomaanisha mwanzo au msingi, ikionyesha umuhimu wake wa kihistoria kama kituo muhimu cha biashara na kilimo. Eneo hili lilipata umaarufu hasa kutokana na mashamba ya karafuu, moja ya bidhaa kuu za uchumi za Zanzibar, wakati wa utawala wa Sultan Said bin Sultan. Kwa miaka mingi, soko la Jumbi limeendelea kuwa alama ya maendeleo ya kiuchumi ya Zanzibar, likibeba historia ya karafuu na urithi wa biashara wa visiwa hivi. Tupo hapa katika soko la Jumbi kufanya mahojiano na wajasiriamali ambao wapo nje ya soko, ambao wanasubiria mradi kuisha ili waweze kuingia, lakini pia na mkandarasi ambaye amehusika katika kujenga soko hili ili kuangalia ni jinsi gani soko limejengwa kuzingatia uhitaji wa wafanyabiashara ambao tayari wapo katika maeneo haya, na wafanyabiashara pia wameuchukuliaje mradi huu wa serikali na jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nami mwasilishaji wako ni Hadija Hussein. Karibu.
Mimi ni mhandisi Saidi Omar Saidi ambaye ni site engineer katika soko la Jumbi ambalo liko katika chini ya usimamizi wa chuo cha mafunzo. Contractor katika mradi huu wa Jumbi ni chuo cha mafunzo ambapo chini ya usimamizi wa wakala wa majengo ZBA. Soko letu limekusanya sehemu tatu, floor tatu, floor ya kwanza, floor ya pili na floor ya tatu. Floor ya kwanza ambayo ni ground floor, lakini kitaalamu ilikuwa iwe basement, iliondolewa kutokana na nature ya ile eneo. Kama tunavyojua soko la Jumbi palikuwa na jaa mwanzo, kabla ya soko la Jumbi palikuwa ni jaa la Jumbi. Kwa hiyo mara kwanza plan ilikuwa ni kuweka basement, lakini kutokana na kutoa taka zote zilizokuwepo, ile msingi wa kuweka basement ukaondoka, na kama tunavyoona, lakini faida ilipatikana, tutaiona mwisho faida gani baada ya ile nafasi ambayo ilibakia. Kwa hiyo tuna hiyo sehemu ya chini ambayo ni ground floor, tuna first floor hapa tulipo, na tuna second floor hiyo sehemu ya juu. Soko letu limekusanya mahitaji ya kisasa yote ambayo yanahitajika. Tuna miundombinu ya vyoo vya kutosha, tuna vyoo idadi 60 ambayo kila floor ina vyoo 20. Lakini pia tuna parking.
Kama nilivyosema kwamba kuna eneo la wazi ambalo ilikuwa liwekwa basement lakini lilikosekana kutokana na nature ambayo ilikuwa lazima pajezwe fusi nyingi. Ile eneo lote linatumika kwa parking. Kama ukizunguka soko lote mtaona hiyo sehemu ni kwa ajili ya parking. Soko kuna vizimba na vita ambavyo vinatumika kwa wauzaji hao wa samaki, wauzaji wa kuku na vitu vya majimaji katika sehemu ya chini. Tukija floor hii tuliopo first floor, tuna frame za maduka ambayo jumla ya frame za maduka na store na godown tuna idadi 42. Pia tuna vizimba hivi tunazungumza tuna 385, na pia tuna eneo la wazi. Ukienda second floor kuna eneo la wazi ambalo litagawanywa matumizi maalum kutoka kwa wahusika. Pia soko la Jumbi lina sifa ya kipekee ambapo hapo awali ilikuwa inajulikana ni soko la mnada, na hadi leo soko la Jumbi linafunguliwa saa 9 za usiku kwa ajili ya mnada. Hicho kitu katika structure ya jengo hili hakijakosekana. Tukienda nyuma ya soko kuna jengo utaliona, wengine wakifika wanasema ni msikiti, ni jengo maalum kwa ajili ya mnada. Soko letu lina milango mitatu. Kuna mlango ambao una hii flyover. Flyover tumebahatika kujenga Jumbi kabla sehemu yote, ambao watapita wapitaji miguu kutoka barabarani. Lakini pia kuna mlango wa kuingilia na vyombo vya moto na kutokea, mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea, ambapo kuepusha mambo yote. Pia soko kama nilivyosema mwanzo kwamba soko letu limekusanya mahitaji yote ya kisasa. Tuna mfumo wa fire ambapo process ipo nature automatic, pindi janga linapotokezea basi una mfumo una react na kuweza kuondoa tatizo hilo.
Kwa jina naitwa Ali Abedi Osman, ni mfanya biashara wa soko la Jumbi, pia ni katibu wa viungo vya mchuzi soko la Jumbi. Biashara mimi nimeanza toka 2012, isipokuwa kwa hapa Jumbi tumekuja 2020. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kututoa kwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tushazoea biashara zetu zile za analog za kizamani ambazo za kutandika, lakini sasa hivi tunakwenda kwenye jengo lile pale kubwa. Ni tunatoka kwenye upangaji wa chini tunakwenda kwenye meza na tunakwenda sehemu ambayo ilikuwa bora zaidi, tofauti na mazingira ya huko ambayo tulizoea toka zamani.
Okay, mtazamo wako upo vipi kutoka katika hali ya zamani ya soko na kwenda katika hali mpya ya soko ambalo ni soko jipya?
Kwa wafanya biashara itachukua muda, kwa sababu wengi tumezoea hii biashara ya mwanzo, na huko sasa hivi tunatoka hapa tunakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sehemu nyingine itachukua muda kuelewa au kufahamu muona jinsi ya utunzaji wa huku na wa kule. Mazingira ya huku ni tofauti na mazingira ya kule. Kule tunakwenda kwenye mazingira bora na safi zaidi, tofauti na huku. Huku tumezoea matope, maji, kwa hiyo mtu hayuko sehemu salama na biashara pia hayuko sehemu salama. Lakini kule tunakwenda sehemu ambayo ilikuwa salama. Kwa hiyo itachukua muda watu kuelewa. Ni mara yetu ya kwanza kwa hapa Zanzibar kutoka kwenda kwenye masoko ambayo professional. Kwa hiyo hii nadhani wataelewa wafanyabiashara wenzetu pia, na tunamwomba Mheshimiwa Rais azidi kuendeleza miundombinu, yani kuboresha miundombinu.
Ziara yetu katika soko la Jumbi imetuacha na picha ya mafanikio makubwa yakionyesha ukuaji wa biashara na uwekezaji wa miundombinu ambao unaleta matumaini mapya kwa wafanyabiashara. Ni wakati wa kusonga mbele. Sasa tunajielekeza kwenye soko la Darajani, tukitarajia kuona namna mradi huu unavyoendelea kuboresha uchumi na maisha ya watu wa Zanzibar. Soko la Darajani ni moja ya masoko maarufu zaidi na yenye historia ndefu katika mji wa Zanzibar, hasa katika mji mkongwe. Lilijengwa mwishoni mwa karne ya 29 wakati wa utawala wa Sultan Barghash bin Said ambaye alitawala Zanzibar kuanzia mwaka 1870 hadi 1888. Soko hili ni sehemu muhimu ya urithi wa kihistoria wa Zanzibar, likiwa kitovu cha biashara na maisha ya kila siku ya Wazanzibari. Jina Darajani linatokana na neno la Kiswahili daraja, likimaanisha soko lililoko karibu na daraja. Eneo hili liko katikati ya mji wa Zanzibar, karibu na barabara kuu zinazounganisha mji mkongwe na maeneo mengine ya kisiwani.
Darajani ni soko kuu ambapo wenyeji wanakusanyika kununua bidhaa mbalimbali kama chakula, mavazi, viungo vya kupikia, samaki, mboga mboga na matunda. Soko la Darajani sio tu ni soko, bali ni sehemu ya maisha na utamaduni wa watu wa Zanzibar.
Assalamu alaikum, mimi naitwa Aftab Bezat Mohamed, ni marketing manager wa Darajani Souk. Kama mnavyoona hapa, hii ni Darajani Souk Phase 2. Hapa kuna migahawa miwili ambayo ni ya Flames pamoja na Alanur. Tuna maduka 87 chini na maduka 10 ya ghorofa ya kwanza skuli ya Darajani. Kwa jumla ya maduka yapo 100 juu na chini. Kama mnavyoona skuli ya Darajani ile tulirenovate, hatukuvunja, na skuli ya Vikokotoni tulivunja sisi tukajenga upya, tukatengeneza maduka. Hapa kutakuwa na bakery, kutakuwa na jeweler shop, Tanzania Jewelers, kutakuwa na cafe. Na huu mradi umeanza, tumefungua tarehe 1 mwezi wa 10 2024, na wafanyabiashara tushawakabidhi milango yao pamoja na migahawa yao tushawakabidhi na washaanza kufanya biashara yao. Soko wafanyabiashara jumla wanaweza kafika 100. Wanaruhusiwa kufanya biashara yao muda wanaotakao kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 4, saa 5 au saa 6 usiku. Hatujawekea timing maalum kwa wafanyabiashara wote, wanaruhusiwa kufanya biashara yao mpaka usiku muda ambao wanaotaka wao. Asanteni sana, mnakaribishwa sana Darajani Souk Phase 2, mje mfanye shopping. Kuna maduka ya viatu, kuna maduka ya mabaibui, kuna mawakala wapo, na kutakuwa na museum kwa ajili ya historia ya skuli ya Vikokotoni pamoja na skuli ya Darajani. Asanteni sana.
Kwa kumalizia ziara yetu hapa katika soko la Darajani, tumeshuhudia kwamba jitihada za serikali zinaleta mafanikio makubwa katika kukuza uchumi wa Zanzibar na maisha ya watu wake. Safari yetu ilifika kikomo katika soko la Chuini lililopo kaskazini magharibi mwa Zanzibar. Soko hili linaaminika kuwa lilianzishwa katika karne ya 19 au mwanzoni mwa karne ya 20, likiwa ni moja ya masoko maarufu katika kisiwa cha Unguja. Eneo la Chuini lilijulikana kwa muda mrefu kama kituo muhimu cha kibiashara. Hapa watu walikusanyika kufanya biashara na kupumzika, wakitoka sehemu mbalimbali za kisiwa na nje yake. Mchanganyiko huu wa watu ulimpa Chuini hadhi ya kuwa kitovu cha biashara na utamaduni katika mji wa Zanzibar. Katika miaka mingi, soko la Chuini limeendelea kuwa alama ya urithi wa kibiashara na sehemu muhimu katika maisha ya kila siku ya wenyeji wa Zanzibar. Soko hili la Chuini ni moja kati ya masoko makubwa sana yaliyopata kutokea katika historia ya Afrika Mashariki. Namuona mfanyabiashara akiwa na furaha kubwa anapofanya biashara yake bila kuwa na kero ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa maana jua kali linapotoka hatapigwa na jua akiwa anafanya biashara yake. Mvua kali pia zikiwa zinanyesha hatanyeshewa na mvua wala kupata kero ya matope anapofanya biashara zake.
Karibuni katika mradi wetu wa soko la Chuini na kituo cha mabasi. Kwa kuanza, naitwa Engineer Arafa Haji Ali, ni msimamizi wa mradi huu kutokea Wakala wa Majengo Zanzibar. Mradi wetu ni kama unavyoona ni soko la Chuini na kituo cha mabasi Zanzibar. Mradi wetu unajumuisha soko pamoja na kituo kwa pamoja. Mradi wetu ulianza tarehe 11 Novemba mwaka 2022 kwa mujibu wa mkataba, kumaliza ni tarehe 11 Novemba 2023. Mradi wetu una kiasi cha shilingi bilioni 43 Mpaka kukamilika kwake. Pia mradi wetu unasimamiwa na Wakala wa Majengo Zanzibar kama ni msimamizi mshauri elekezi wa mradi huu, na kujengwa na kikosi cha zimamoto ambacho pia kiko hapa hapa Zanzibar, ambaye ni mkandarasi, na client wetu ni Manispaa ya Magharibi A. Kwa mujibu wa ramani, soko letu litakuwa lina basement kama unavyoona floor, kutakuwa kuna maduka, kutakuwa pana vizimba pamoja kuna sehemu za vyoo kwa mahitaji ya watu kujisaidia. First floor kutakuwa pia kuna vizimba, pia kutakuwa na maduka pamoja na ofisi ya manispaa, sehemu ya kuswalia, kantini kusaidia watu kula pamoja na vyoo kwa wingi zetu mbili. Even though sasa hivi kwa sehemu hizi hapa za vizimba kutakuwa kutupu ili kupisha uwekezaji au pengine makampuni, mabenki kuja kuchukua area hapa kwa ajili ya kufanya biashara. Pia kuna sehemu nyingine ya basi, sehemu ya bus stand upande wa pili kutakuwa kuna eneo hili hapa kama mnavyoona ni bus stand ambapo yanachukua namba kubwa mabasi. Pia kutakuwa kuna maduka yako 24 upande wa bus stand. Pia huku kutakuwa kuna vyoo kwa ajili ya kusaidia haja ya upande huu wa bus stand. Soko letu linachukua accommodate watu 4,000 per day.
Kwa majina yanaitwa Abdul Karim Saidi Hamis. Kwa hapa sababu serikali yetu imejaribu kuweza kutuangalia sisi wafanya biashara wadogo wadogo na wale ambao wanajaribu kuweza kujipatia vipato katika kazi zao kama hizi ambazo jaribu kuweza kuwepo vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru na wametuletea kitu kizuri ambacho kitakuja kutunufaisha siku za usoni. Kikubwa kwa mimi nilichokiona kwamba itakuja kuleta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunaishi kwa mazingira magumu sana, mazingira ya tope, mazingira ambayo kwa sio mazuri kibiashara. Kwa hiyo tumeletewa soko kama hili kuweza kukaa katika hadhi ambayo iliyokuwa vizuri na biashara ikakaa katika maridadi ambayo kwa mzuri. Nayotoa maoni yangu kwetu kwamba wafanye biashara wenzangu muweze kuwa pamoja na serikali ambayo imewaletea jambo hili, na isitoshe muwe nao pamoja kwa kile ambacho walichokifanya, hakika manufaa yanakuja siku za usoni.
Safari ya Zanzibar sasa imepata nguvu mpya. Ujenzi wa masoko makubwa chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi si tu mradi wa majengo, bali ni ishara ya matumaini mapya. Katika kila kona ya masoko haya, biashara zitaongezeka, watalii watafurika na fursa mpya zitaibuka. Hii ni hatua kubwa kuelekea mustakabali wa mafanikio na maendeleo ya kweli. Zanzibar inainuka na dunia inatizama. Kweli neema tunaziona.